Tingatinga linalosadikiwa kutoka manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam leo limeendesha zoezi la kubomoa soko la Kibasila lililopo eneo la Kamata jijini, huku wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha biashara za bidhaa za chuma wakiwa katika hali ya sintofahamu kuhusu zoezi hilo. Hamisi Suleiman anaripoti.
Zoezi hilo ambalo lilianza majira asubuhi liliendelea kutoa sintofahamu kwa wajasiriamali hao kutokana na bidhaa za vyuma zilizopo eneo hilo kutakiwa kuondolewa katika kipindi cha saa 2 waliokupewa na uongozi wa juu, ingawa mpaka sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu zoezi hilo. Huku ulinzi ukiwa umeimarishwa katika eneo hilo, baadhi ya wafanyabiashara wa vyuma walionekana katika harakati za kuokoa mali zao, ingawa wengine walishindwa huku wakiwa wamepigwa na butwa wakishuhudia tingatinga likisafisha eneo hilo. Wakizungumzia zoezi hilo na amri ya kutakiwa kuondoa mali zao ndani ya kipindi cha saa 2, wanaeleza.
Vile vyuma vilivyoko pale, hata kama tufanyeje, ni kama vile uambiwa sasa hivi nenda Marekani kwa miguu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na sisi hawajatupa taarifa yoyote kwamba sisi tunavunja. Tunajua railway ni mita 30 kutoka kwenye main railway, tunajua ni mita 30. Wameshavunja tayari mita 30 tayari. Wameshamaliza mita 30. Sasa hili swala la kuja watu wote wahame bila taarifa yoyote, hatuwezi kuhama. Yaani tutakwenda wapi?
Hatua ambazo sisi tunachukua, sisi inabidi tuondoke tu, lakini sasa kuondoka kwenyewe ndio hii, kama hivyo wanatutisha wenzetu. Unaona wanatuletea greda kama sasa vyuma kama hivyo hapo hivyo, sisi tutahamisha kwa masaa mawili, kweli itawezekana? Kitu ambacho hakiwezekani. Sisi ombi letu bana, sisi tuliomba kwamba sisi watusaidie, yani watuachie hata kama ni wiki 2 au wiki moja, ili tuweze kuondoa kiutaratibu.
Sisi bado hatujapewa notice, hatuna uhakika. Sisi tumeambiwa tu maneno kwamba tunatoa masaa 2 hapa muwe mmeondoa. Lakini hatuna notice ya maandishi. Kila anayekuja hapa ndo ambaye anasema, na kila anayekuja anasema kwamba ni kiongozi. Sasa tuelewe kwamba kiongozi gani.
Channel 10 ilifanya juhudi ya kuwatafuta viongozi wa manispaa Ilala kujua kiini cha zoezi hilo. Ilielezwa kuwa mkurugenzi wa manispaa hiyo yuko mkoani Dodoma, huku wasemaji wa kitengo cha habari wakidai kutokuwa na taarifa ya zoezi hilo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante.